Kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku tatu hapa Msimbazi kanisani, tukipatanishwa, tukizungumzwa juu ya hiki kinyang'anyiro, na kwa siku tatu zote mwenyekiti alisema yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote. Kwa siku tatu. Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Nisiseme wengine mwingine aliyekuwepo, lakini niseme tu Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Kwa siku tatu tukizungumzwa pamoja, mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini vile akiulizwa wewe, anasema mimi sijaamua. Kwa siku tatu. Sawa sawa. Sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo. Chochote nje ya hapo. Unanifahamu? Kwenye hizo siku tatu baada ya mazungumzo, mimi nikatoa, nikaambia sasa mheshimiwa unasemaje? Mwafaka ni nini? Nikasema kwangu mimi swala la kuokoa hiki chama huko tunakoenda sio kuzuri. Mimi niko tayari nigombee wenyekiti wa chama, urais nimwachie mwenyekiti. Akakataa kata kata. Shahidi ni John Mnyika, katibu mkuu. Kwa hii habari kwamba mimi nataka vyote siridhiki, narudia tena, si kitu chema kusema mwenyekiti amedanganya. Kwenye hili amedanganya. Amekataa nisigombee wenyekiti, amekataa nisigombee urais.
Kwa sababu gani?
Wakati yeye anasema yeye hajaamua. Inabidi tuangalie kwanza, tupime upepo, tufanye nini, ila yeye hayuko tayari. Yeye hayuko tayari kwa siku tatu. Kwa siku tatu. Mnanifahamu? Na nasikia huko wanasema saa walipelekwa kwa viongozi wa kidini. Niliitiwa viongozi watatu wa kidini, nimekutana na mmoja tu. Hawa wengine kwanza nilipokubali tu kukutana nao aka lose interest.